Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi?
Fresh, mzima kabisa.
Mzima? Mnyama au vipi?
Mnyama na unyama wake, mnyama na unyama wake ndani ya Arachuga kwa wadudu, kwa wadudu.
Naona eh? Ndani ya Arusha. Ndani ya Arachuga. Eh? Wewe mwenye mdudu nini?
Mimi ni mdudu lakini sio mdudu sana, mdudu kidogo, ndio mdudu wa unyamani, mdudu wa Jean Charles Ahoua, ndio Ahoua wa Debora Fernandes Mavambo.
Wewe mdudu kidogo. Eh? Mdudu wa unyamani. We bwana we. Mdudu wa Jean Charles?
Simeona alichokifanya leo?
Wote hao. Eh.
What a mido, alikuwa anavuruga pale katikati, alikuwa anafanya vile alivyokuwa anataka yeye.
Eh.
Ndio.
Huyu ndo mnamjua nini?
Huyu ndio Debora Fernandes Mavambo ambaye tulimuona kwenye ile Simba Day. Ameuchafua. Kuna wachezaji kama watatu leo wamenifurahisha, wameonyesha kwamba mimi ninakosa namba, lakini sio kwa sababu sina uwezo, lakini nakosa namba kwa sababu ya mtu ambaye ananikosesha namba ni bora zaidi yangu.
Nani na nani?
Debora Fernandes Mavambo amefanya kazi kubwa sana, ameonyesha kwamba mimi kukaa nje ni kwa sababu Ngoma ana kitu cha ziada kuhusu mimi.
Mwingine?
Mwingine ni Duchu. Duchu ni mchezaji mzuri sana, amefanya kitu kizuri, ameenjoy kucheza mpira, amefanya kile kitu ambacho kocha amemwelekeza, ninaamini hicho. Ameonyesha kwamba mimi ninakosa namba kwa sababu Shomari Kapombe ana kitu cha ziada zaidi yangu.
Watatu nani?
Watatu sio sana lakini kidogo ni Ali Salim.
Nani?
Ali Salim kuna namna amefanya, mimi nimefurahi kwa sababu ametoka na clean sheet.
Kuna mtu kaondoka na mpira na tumuonaje kwenye mechi nyingine ndugu yangu, umemsahau ama?
Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye anajua mikimbio, anajua kwamba mimi nikimbia hapa nikawekewe pasi, anajua kwamba mimi nikitoka kwa namna hii kuna pasi itakuja kwa juu nitapiga kichwa, kama vile alivyofanya kwenye mechi dhidi ya Mashujaa kule Kigoma. Yule ni mchezaji mzuri sana. Utofauti wake na Ateba, Ateba yeye ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupokea mali akiwa amelipa goli la timu pinzani mgongo. Muda huo amechukua mpira ameweka kwenye kifua, anamsubiri Jean Charles Ahoua atanue, anamsubiri Elie Mpanzu atanue, anamsubiri Kibu Dennis Prosper atanue ili ageuke atoe pasi waendelee kushambulia.
Ndio. Kwa hiyo sasa wewe kwako, wote wa kwako hao Ateba pamoja na Mukwala.
Ndio.
Kwako yupi the best kuliko mwenzie? Una mechi ngumu mbele hapa tarehe 8.
Kwenye tarehe 8 mimi ninge prefer kocha amwanzishe Ateba kwa sababu ya ubora wa Yanga ambao wako nao kuanzia kutokea nyuma kwenda mbele. Yule Ateba ni powerful, ana uwezo wa kukaba. Yanga uwezo wao ukimruhusu Diarra atoke na mpira ampe Dickson Job au Ibrahim Bacca wakiwa hapo comfortable, mpira ukishatoka pale kwenda kwa AUCHO, timu pinzani inakuwa matatizoni, kwa sababu huwezi kutegemea kwamba AUCHO anaweza kapoteza pasi kirahisi. Kwa hiyo ataitoa pale pasi, ataipeleka kwa Maxi, ataipeleka kwa Aziz Ki, ataipeleka kwa nani, labda kama ni Chama siku hiyo ameanza. Na wale ni washambuliaji, wachezaji ambao ni viungo washambuliaji wazuri sana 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 sana. Kwa hiyo mimi ninge prefer kwenda na Ateba ili aende akawasumbue wale mabeki wasiwe comfortable kupokea mali na kuitoa. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi ningependa kocha alifanyie kazi ni kwenye swala letu la muundo wa uzuiaji tukiwa tunaenda kushambulia. Asilimia kubwa Simba sisi tukiwa tunaenda kushambulia, mfano kwenye mechi ya Azam tulikuwa tukienda kushambulia, unakuta Kagoma amesogea mbele au ametoka katika eneo lake ameenda labda kukava kwenye eneo ambalo Kapombe amesogea mbele au ameenda kukava sehemu ambalo Zimbo ameenda kusogea mbele. Kwa hiyo timu pinzani inapokuwa imepora mpira, Simba wanakuwa hawapo katika muundo mzuri wa uzuiaji. Yaani kwa maana kwamba wachezaji wengi wanakuwa hawapo katika maeneo mama au maeneo asili ili waweze kuzuia. Na ndio maana ukifuatilia ile mechi ya Simba dhidi ya Azam, mashambulizi mengi ambao walikuwa Azam wanakuja yalikuwa yanaonekana ni mashambulizi ya hatari zaidi kuliko sisi Simba tukiwa tunaenda kushambulia. Wao walikuwa wanaonekana ni hatari kwa sababu muundo mzuri wa ushambuliaji, unakuta Kagoma ni kuna namna alikuwa anatoka sana. Kwa hiyo ningependa kocha alifanyie kazi hili swala wakati tunaenda kwenye mechi ya tarehe 8 tuwe comfortable na tuweze kushinda mechi vizuri.
Sawa, tukutane tarehe 8 ndugu yangu.
Tumempiga mtu. Asante.